Mtazamaji, natumai adhuhuri yako inakwendea shwari kabisa hii leo siku ya Jumatano, ikiwa ni saa 7 mchana tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2026. Jina langu ni Allan Andiva. Hebu tuone ni yapi ambayo yamejiri. Askofu Mkuu Maurice Makumba Muhati amesema kuwa huduma za afya zina umuhimu mkubwa kwa taifa. Akizungumza katika hospitali ya Mtakatifu Francis wa Assisi katika eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi, askofu mkuu huyo alisihi serikali pamoja na kanisa kuweka mkazo zaidi katika sekta ya afya ili kuboresha ustawi na maisha ya jamii.
Issues of health and issues of hospitals, issues of health centers, issues of dispensaries touch the Catholic Church where it pains most. Not just because we like criticizing, no, because we know that if that part is not properly taken care of, society has failed of a people. To educate a people and take care of the health of a people are two essential services in a nation. And incidentally, in both areas, we are very involved because Christ came to teach, Christ came to heal. Today we celebrate Christ came to heal. And the Little Sisters of St. Francis are carrying forward that mission, which is consistent with the mission of the Catholic Church. It is consistent with the ministry of Jesus Christ.
Naam. Wakazi wa Bungoma wamehimizwa kuzingatia lishe bora na kufanya mazoezi ili kujikinga dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Maafisa wa afya wakiongozwa naye afisa mkuu katika Wizara ya Afya ya Kaunti ya Bungoma, David Malinga, walisema magonjwa kama shinikizo la damu sasa yanawaathiri hata watoto, huku wakiwataka wananchi kujitokeza kwa vipimo vya mapema na kupata matibabu kwa wakati.
Bungoma County joins the world in marking World Hypertension Day under the theme, Controlling Hypertension Together. This day reminds us that hypertension is a serious but preventable and manageable condition.
Hypertension. Or even we want to even to prevent. Some of the cancers are preventable. And that's why even today we're doing health education.
This in a nutshell, that my department is on the receiving end of those cases of hypertension that has not been managed. When you get stroke, you end up in one of my departments. We have physiotherapy department, occupational therapy, and orthopedic technology. You will end up in one of it. When you say that you are supposed to that people should be having physical exercises, for us as technocrats, we say aerobic exercise, whereby we can strengthen your heart, we can strengthen your lungs, we can strengthen other body parts so that you are able to prevent getting stroke and such disabilities.
Naam. Huku sekta ya uchukuzi ikiendelea kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta nchini, wakulima wa Mwingi wanasema nao wameathirika pakubwa na hali hiyo. Katika eneo hilo, wakulima wengi wamekuwa wakiwa